Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Taarifa ambazo zinanifikia zinaeleza kwamba baada ya gavana wa kaunti ya Murang'a mwenye anaitwa Irungu Kang'ata kutangaza kwamba amehama chama cha UDA cha Rais William Ruto na atatetea cheo chake cha ugavana kwa kile chama ambacho wananchi wa Mount Kenya watamwambia. Serikali ya Mheshimiwa Ruto, kulingana na taarifa ambazo ninapewa ambazo zimefanyiwa uhakiki, zinaeleza kwamba Bwana Ruto amefuta kuundwa kwa stadium mbili ambazo alikuwa ametangaza kaunti ya Murang'a kwamba atazijenga. Namba 2, Ruto vile vile amecancel, amefuta barabara nne ambazo alikuwa ametangaza kwamba atajenga eneo la Murang'a. Jinsi ambavyo naona hapo, ripoti hizi zikasema kwamba Ruto has cancelled constructions of two stadiums and tarmacking of four roads in Murang'a after Governor Kang'ata ditched UDA. Kindly, ladies and gentlemen, before we proceed, let me request you, humbly request you that if you are watching me for the first time, please take your 1 second or two and subscribe. After subscribing, turn on the notification bell. And also, ladies and gentlemen, like the video, because when you like the video, you automatically accept the work that I'm doing. Karibu tusonge mbele. Sasa kitendo hichi cha Rais William Ruto kufuta ujenzi wa stadium mbili, uwanja mbili eneo la Murang'a, eti kwa sababu Irungu Kang'ata amehama chama cha UDA kuelekea chama ambacho watu wa Mount Kenya watamwambia, ni jambo la kusikitisha. Alafu eti kwamba amefuta tarmacking, yani kuweka lami barabara nne. Kwa hivyo amefuta, hataweza kuziunda zile barabara. Kwa nini? Eti Irungu Kang'ata amehama chama cha UDA. President, wherever you are, hii ni njia mbaya ambayo umeweza kuichukua Mr. President. Haimaanishi eti kwamba kipindi ambapo Gavana Kang'ata ameweza kuhama kutoka kwa chama cha UDA, wananchi wa Murang'a wasipate maendeleo. Mr. President, I'm talking to you Mr. President. Haimaanishi eti kwamba wananchi wa Murang'a County hawatapata maendeleo kwa sababu Irungu Kang'ata amehama kwa serikali. Kila mwananchi katika katiba ya mwaka 2010 inasema kwamba anapaswa kupata maendeleo irrespective ya mrengo wa kisiasa ambao wako. Mr. President, remember these people of Murang'a, they voted for you. Irungu Kang'ata has only one vote. Mr. President, kipindi ambapo ulikuwa unajenga hizi stadium mbili, hizi barabara nne, Hazingeenda kusaidia Irungu Kang'ata, zingeenda kusaidia the good people of Murang'a County and the good people of Mount Kenya at large. Because those four roads are going to connect more counties in Mount Kenya. Sio Murang'a peke yake, hapana. Those two stadium ambazo President Ruto amecancel kwamba hataunda zingejenga talanta za vijana. Haimaanishi tu kwamba watu wa Mount Kenya watapata maendeleo kwa sababu Irungu Kang'ata amehama. Si wanalipa tax? The good people of Murang'a County, do you pay taxes? Yes. You are supposed to get your share of development because you pay taxes. Mr. President, haya maendeleo si yako. Haya maendeleo sio yako na hizi pesa sio zako Mr. President. Hizi pesa ni za wananchi. I'm assuming that I'm addressing Mr. President William Ruto. Hizo pesa za maendeleo si zako. Hata ukitoka afisini 2027 hautaenda nazo nyumbani. Hizo pesa ni za wananchi. They are supposed to get their share of development. They voted for you. Walikupea mkataba wa miaka 5. Huo mkataba wa miaka 5 unapaswa kuwafanyia kazi. Kama utaomba mkataba mwingine wa miaka 5, utaongea kuanzia 2027. Sio eti kwamba utawanyima maendeleo. Eti kwamba gavana wao amesema kwamba yuko one term. Mr. President, you are making the ground to be hostile for you, Mr. President, because the good people of Murang'a County, they do pay taxes. The good people of Murang'a County also, they do pay taxes, Mr. President. Hiyo ni kumaanisha vile ambavyo amevunja ile miradi ambayo alikuwa amesema ataunda Murang'a County, is now going to cancel another projects ambazo alikuwa ameahidi ataunda Kiambu, because the Kiambu governor ametangaza kwamba, Kimani Wamatangi ametangaza kwamba yeye atagombea duru ya pili ya uongozi kwa kile chama ambacho watu wa Mount Kenya watamwambia aswa kutoka kwa kaunti ya Kiambu. So Mr. President, iwapo utaanza hivi eti kwamba you are going to stop development in those counties ambazo viongozi wamekataa hawatakuunga mkono, haitakaa poa. In fact, you are making the ground to be hostile, kwa sababu this information right now is on the public domain. Kuna zile kura ambazo ungepata kutoka Murang'a County, sio watu wote wangeenda kupiga one term, wengine wangepiga maybe two term yako, lakini because you have cancelled now the development, the share of development the good people of Murang'a were supposed to get, 98% they are going to vote against you, Mr. President. This is not good at all. Eti kwa sababu gavana wao amesema kwamba hapana, mambo yako, stori yako hataki, unamnyima maendeleo. Hapana Mr. President bana, hapana. Na je, watu wa Nandi, watu wa Kericho, watu wa Emurua Dikirr, watu wa Bomet na Na wao wamekuwa wakiimba one term. Are you going to deny them development because they have chanted one term? Or because it is Murang'a, Mount Kenya, that is the reason as to why you have cancelled the projects, Mr. President? Unaweza ukaambia nini Mr. President baada ya taarifa kutolewa kwamba amefuta ujenzi wa uwanja mbili, stadium mbili, barabara nne ambazo zilikuwa zinapaswa kuwekwa lami baada ya Irungu Kang'ata kuhama chama cha UDA. Hapa nayo Mr. President amefanya vibaya. Watu wanapaswa kupata share ya maendeleo yao kwa sababu they voted for you, Mr. President. Because nikiingia kwenye data, taniruhusu kidogo, nikiingia kwenye data niweze kukuonea kura ambazo President William Ruto aliweza kuzipata upande wa Murang'a zilikuwa nyingi sana ambazo zinatosha watu wa Murang'a kupata maendeleo yao. Eti kwa sababu gavana amesema kwamba ataondoka kwa serikali ndio inafanya wananchi wa Murang'a wapate ama wakose kupata maendeleo? Hapana. The president William Ruto himself got 343,421 votes, 343,421 votes from Murang'a County in 2022. Raila Odinga just got 73,000 votes from Mount Kenya. Kipindi ambapo Mr. President ana cancel, Ana cancel kipindi ambapo Mr. President ana cancel maendeleo ya watu wa Murang'a, ili hali Murang'a iliweza kumpigia kura kwa wingi, ni vibaya. Mr. President, rectify on that. If you continue like this, you are not going to get even a quarter of what you got from Murang'a County in 2022. What can you advise Mr. William Ruto? Thank you.